Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada hapa mmoja ambaye jina lake simfahamu huyu. Ameweza kuzungumza kuhusiana na video za Aslay pamoja na Lukamba kuweza kuvujishwa kwa Mange Kimambi huko. Huyo mdada analalamika kweli kweli, anasema chanzo sababu hasa ni nini ambazo zinafanya jamani mpaka hizo video zinavuja. Nani ambaye anavujisha video? Kuna wengine ambao wanasema ni wahusika wenyewe, kuna wengine ambao wanasema simu zinapoteaga, kuna wengine ambao wanasema sijui nini nini. Kila mmoja anafunguka anazungumza lake, lakini huyu mdada anasema jamani, mnafanya mpaka watu sasa hivi mapenzi iwe ni uangalifu mkubwa. Unapokuwa na mpenzi wako chumbani basi kunakuwa na uangalifu mkubwa. Endapo tu akishika simu basi huyu mdada anasema hisia zote zinakata, mnaanza kugombana kisa tu kashika simu, unajua zile. Kwa hiyo tumsikilize, alafu nitakusomea maoni mawili matatu ya watu tuone wanasema
Aslay jamani, poli. Unajua kuna muda nawaza, anasema kwani nani anayevujishaga hizi video? Mwenzenu mimi natamani nimjue. Na mnaanzaje kujirekodi wenzetu, mna mambo. Na kama sio wamjirekodi wenyewe, labda CCTV kamera huko. Ina maana watu wanavujisha, watu si wasipewe kazi, wafukuzwe, vibarua vimewashindwa. Yaani hapa yote niko kwenye mawazo. Unajua kuna muda nawaza na mimi nishaingia kwenye hizi hoteli hoteli. Kwa hiyo na mimi video zangu wauni mnazo au sio? Hapana jamani, Mungu tunusuru. Mtu anarekodiwa na vimafuta vyake mwenyewe kafanya siri, kumbe tunafanya kwenye matenga. Yaani sasa hivi ukifanya mapenzi jiandae tu unafanya mapenzi kwenye tenga. Yaani watu wanaona kila kitu jamani. Hebu tumuombeeni Aslay, Mungu amsaidie awe na mwisho mwema. Hivi vitu unakuta sijui nitama mji, sijui nitama nchi. Sasa mpaka uame napo uwe na hiyo hela. Yaani hapa mimi niko kwenye mawazo mwenzenu, nawaza sielewi. Kwa hiyo hebu labda nyinyi, hebu nishaurini mimi mwenzenu, huenda kichwa changu hakina akili. Zile video anavujisha nani? Na inakuwaje mpaka mtu anavujisha video kama ile? Nyie faragha ni siri. Sasa wenzetu pale pale sasa kama wangefanyia tu nje, maana kila mtu kaona. Mwenyezi Mungu jamani, mnaovujisha hizi video nyinyi mchomwe moto. Watu hamtaki utupu, mnausambaza utupu kama biskuti. Kila mtu auone. Jamani sio vizuri. Jamani wanaosambaza hivi vitu muache, nyinyi mtatuaibisha. Wenzetu tunaogopa kwenda magesta. Ukiingia ndani unafikiria vyombo vyote vya umeme, hadi redio unaogopa, unaona kama inakushuti. Mimi sitaki mwenzenu, sitaki. Sasa hivi utalifanya watu tuongeze umakini kwenye tendo. Mtu una sex huku unaangalia vizuri. Wewe, mbona kama unashika simu? Hamna. Wapi ananipigia, wacha simu. Hisia zote zinakata, mnaanza kugombana sasa kwenye masuala ya simu jamani. Mungu inusuru roho yangu. Jamani sitaki mnitumie hizo video. Watu wamenitumia video. Jamani dada sema kitu fulani. Mimi jamani sio msemaji wa vitu vya watu. Mtaniua, mtafanya nife mapema. Hapa penyewe nasakwa na watu wale wananiliu. Hem niache.
nini. Huyu akaja akasema kwamba hizo video ziko wapi jamani, na mimi mnitumie tugawane dhambi. Huyu akaja akasema tuma namba. Huyu akaja akasema ndugu yangu kama unazo please nisaidie. Huyu akaja akasema pia kwamba du, yani unalilia dhambi. Huyu akaja akasema video watu wanatumiana bure, nyie mnauza. Kwa sababu kwamba na sisi tulinunua wakati tunazipata. Huyu akaja akasema kama unataka video ya connection basi ni follow alafu like picha zangu zote na kutumia chap. Kwa sababu kwamba kusema za ukweli lakini kwa nini watu wanakuwa wepesi sana kusambaza mambo mabaya ya wenzao? Yakaja akasema kweli kabisa, alafu watu wanafurahi. Kwa sababu kwamba kwa kweli sio vizuri. Kuna siku kuna leo na kesho watu wachukuliwe kama ni wao wangejihisi vipi. Hasa kwamba hivi wanavyosambaza hivi wanasambaratisha heshima, mapenzi na amani, kwanza mapenzi na imani ya mtu. Sasa hivi Aslay maskini ya Mungu sijui yuko wapi, anapitia mangapi huko nje. Alichokiandika huyu. Kwa sababu kwamba mimi najiuliza hivi hizi video wana jirekodi wenyewe au wanarekodiwa? Maana kama umerekodi mwenyewe kwa simu yako inafikaje kwa mtu mwingine? Da, sinaga majibu katika hili.
Kwa sababu kwamba anaona kuna usaliti hapa kwa mtazamo wangu, huenda mmoja katika tendo asijue kama anarekodiwa, alafu pale panapotokea kutoelewana baina ya pande zote mbili ndo unakuta mtu anashare ile video, anasema kwamba ili kumharibia aliyemuudhi jina au kwamba aliyemuudhi jina au kumkomesha. Lakini pia muda mwingine nadhani kama imerekodiwa kwa simu maswahiba wa karibu, inawezekana pia wanachokora simu kisha wanazisambaza na kueneza kwa mitandao. Hapo sasa ni watu wawe makini na simu zao, na watu pia wanaoshiriki kwamba na watu wanaoshiriki nao matendo ya ndoa. Wengine huwa wanajireta na kutafuta ushahidi kukuharibia jina na sifa. Naona bwana huyu akaja akasema kwamba hakuna kitu naogopa kama simu ya mkononi. Ndio maana sitaki mtu ashike simu yangu, maana uaminifu umekuwa zero. Nashukuru sina rafiki hata wa kushika simu yangu zaidi yangu mwenyewe. Akaja akasema urafiki na simu acha muda mwingine, alafu kwamba urafiki na simu acha muda mwingine, alafu kujirekodi pia sio vizuri, na unakuwa na kuwa makini ukishiriki tendo la ndoa na mtu muda mwingine ni CCTV kamera zimewekwa na kuchafuliana sifa. Yakaja akasema CCTV kamera haziwezi kwenda kuwekwa ndani kwenye hoteli. Ni wao wenyewe wanavujisha ili wapate kujulikana. Angalia kwamba angali hajui ina madhara kwa wadogo zetu baadaye, maana ziko recorded. Yakaja akasema pia kwamba lakini kesi hii sidhani kama wanaweza jisambaza wenyewe. Hasa kwamba kwa heshima ya lebo ya usanii hakuna msanii ataweza kuvujisha video zake za uchi, maybe awe mwigizaji wa filamu za vitendo hivyo. Yakaja akasema kwa kweli inauma sana, kwa sababu kwamba ndo hivyo sasa, ndo tujifunze jamani, huo ni mfano bora, tujitafakari yatufike na ya kwamba yatufike na lakini zaidi ni kwa kila muda kumwogopa sana Mwenyezi Mungu na kufanya utafakari kwamba kufanya utafiti ni watu gani tunaojihusisha nao ili ikifika kwa jambo la tendo maana wewe huku nje hatari. Mi mwenyewe hata hizo video sijaziona na wala sitaki, kwa sababu nachukulia kama vile ni mimi nimeanikwa. Kwa kweli asijue watakuwa wanajihisi vipi. Anasema Mwenyezi Mungu awape subira, wastahimili haya yote, yawe mapito. Pia akasema hata mimi aisee, simu yangu haiguswi na mtu. Kwa sababu kwamba yani nimeona video ya Lukamba anasema ni huyo kwamba ni huyo mwanadada ndiye aliyesambaza hizo video. Yeye pia anajibu kwa kusema kuwa anazo video kama 20. Kumbe ni kitu anajirekodi wenyewe kwa raha zao. Basi huenda pia Aslay pia alijirekodi kwa kupenda na kwa raha zake bila kujua ipo siku hizo video zitamponza. Kwa kweli ni masikitiko, tendo la watu wawili, mnapata wapi nguvu ya kujirekodi? Kwa kweli ibilisi si mchache. Yakaja akasema kwanza mimi simu yangu nimeweka alarm, mtu akigusa tu inapiga kelele. Yakaja akasema nimeona na mimi hiyo posti, sasa wanaona sifa kujirekodi. Anasema kwamba au ndio wanaendeshwa na miemko ya mapenzi, sasa kwamba mwisho wao ndio aibu wanapata. Yakaja akasema kaka shetani yuko kazini anacheza na miemko ya vijana. Yakaja akasema hao waga wanajirekodi na kujivujisha wenyewe.